STATUE OF LIBERTY au kwa Kiswahili tuite sanamu la uhuru ni moja kati ya masanamu maarufu sana duniani kote. Inawezekana ushawahi kuliona kupitia picha, filamu au hata ushawahi kuliona kwa macho yako, na utakubaliana na mimi kuwa sanamu hili limekuwa ni alama kubwa sana ya mji wa New York na Marekani kiujumla. Mara nyingi sanamu kama hizi huwa zinakuwa na historia kubwa sana tofauti na vile tunavyoona. Vivyo hivyo, STATUE OF LIBERTY lina mambo mengi sana ambayo nadhani utapenda kuyafahamu. Hivyo suala la msingi hivi sasa ni kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kuhusu video mpya itakayowekwa hapa Bongo Fasta. Napenda kutoa heshima zangu kwa mtazamaji Freddy Senyagwa kwa kuomba video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, sanamu kama zawadi. Kila jambo huwa na sababu nyuma yake. Vivyo hivyo, katika sanamu hili la uhuru kulikuwa na sababu za msingi sana za kulitengeneza na kuliweka katika eneo la New York nchini Marekani. Hivyo, ili kuelewa kuhusu chimbuko la sanamu hili, hatuna budi kurudi mpaka mwaka 1885 ambapo vita ya wenyewe kwa wenyewe ya nchini Marekani maarufu kama American Civil War ilikuwa ikifikia ukingoni. Ndipo mwanahistoria wa Ufaransa aitwaye Edward de Laboulaye akapendekeza kuwa serikali ya Ufaransa iandae sanamu kisha itoe kama zawadi kwa nchi ya Marekani pamoja na watu wake kwa kuonyesha juhudi kubwa katika kujenga demokrasia. Hivyo Bwana Frederick Auguste Bartholdi akapata tenda ya kutengeneza sanamu hilo, na mpango ulioandaliwa ni kuhakikisha nchi zote mbili zinashiriki katika mchakato wa sanamu hilo. Hivyo Ufaransa wakawa na jukumu la kutengeneza sanamu hilo, huku Marekani jukumu lao likiwa ni kuhakikisha wanatafuta eneo la kujenga kitako cha kusimamia sanamu hili. Namba 2, bakuli likapitishwa. Kujenga sanamu kubwa kama lile kunahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa, na kutokana na vipaumbele mbalimbali, serikali ya Ufaransa haikuwa tayari kumwaga pesa kwa ajili ya sanamu la kuwapelekea Marekani, na hii ikawa sababu ya sanamu hili kuchelewa kutengenezwa mpaka ilipofika mwaka 1875. Hivyo njia pekee ya kupata pesa ilikuwa ni kupitisha bakuli la mchango. Hivyo Bwana Frederick Auguste Bartholdi akaanza kukusanya michango ili kazi hiyo iendelee. Lakini kwa upande mwingine, mwandishi wa magazeti wa Marekani aitwaye Joseph Pulitzer akaanza kampeni ya kukusanya mchango huku akiwaahidi wachangiaji wote kuwapa shout out katika gazeti hilo. Baada ya kiasi fulani cha pesa kupatikana, ujenzi wa sanamu ukaanza, na Bwana Bartholdi akamtafuta Alexander Gustavo Eiffel, msanifu wa mnara wa Eiffel wa Ufaransa, ili atengeneze skeleton ya sanamu kwa kutumia chuma. Kama nilivyokueleza kuwa sanamu hii ya uhuru kwanza kabisa ilikuwa ikitengenezwa nchini Ufaransa. Hivyo inawezekana ukawa unajiuliza walisafirisha vipi sanamu kubwa kiasi hicho? Jibu ni kwamba STATUE OF LIBERTY au sanamu la uhuru halikufika Marekani likiwa kama linavyoonekana katika picha au video za sasa. Mwaka 1885 baada ya Bwana Bartholdi kumaliza kulitengeneza, sanamu hiyo iliachanishwa katika vipande kadhaa kisha kuwekwa katika kreti za kusafirishia sanamu hilo kwa njia ya meli. Baada ya sanamu kufika Marekani, mafundi walichukua takriban miezi 4 kuliunganisha tena sanamu hilo na kuliweka katika eneo ambalo nchi ya Marekani ililiandaa. Baada ya sanamu kuwekwa siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1886 ilikuwa ni siku ya kulifanyia uzinduzi. Maelfu ya watu walijitokeza kushuhudia tukio hilo, huku rais wa Marekani wakati huo akihutubia mkutano wa watu waliofika. Lakini katika sanamu hiyo hakukuwa na kipande cha mkono kilichoshika mwenge, kwani kwa miaka 6 mkono huo uliwekwa sehemu iliyoitwa Madison Square Park, ambako pia ulitumika kukusanya michango ya fedha iliyotumika kujenga kiti cha kusimamishia sanamu hiyo. Namba 4, namba 7 kila mahali. Wataalamu wanadai kila kitu kwenye maisha yetu kinakwenda kwa kufuata hesabu fulani, na hii iko sahihi kwa kuwa vitu vingi vimekuwa vikipimwa kupitia mtiririko wa namba. Hili linaweza kuonekana wazi kabisa katika sehemu mbalimbali. Mfano, mapigo ya moyo yanapozidi idadi inayotakiwa, mtu huyu tunaweza kusema ana shida fulani. Kiwango cha sukari katika mwili wa binadamu kinapimwa, kinapokuwa chini au juu ya namba fulani, inaweza kuwapa ishara wataalamu wa afya kuwa kuna jambo fulani haliko sawa au liko sawa katika mwili wa mtu huyu.
Si katika masuala ya afya tu, namba zimekuwa zikitumika kuficha siri fulani au kueleza jambo fulani. Baada ya kuchunguza kwa kina kuhusu sanamu hili la uhuru, watafiti wa mambo waligundua kuwa namba 7 imetumika sehemu nyingi sana kiasi cha kuleta maswali juu ya maana ya namba hiyo. Hebu tutazame kidogo kuhusu namba 7. Unapolitazama sanamu hili moja kwa moja unaona ncha zilizo katika kofia ambayo mwanamke huyo ameivaa. Unapohesabu ncha hizo utagundua zipo 7, zikimaanisha uhuru katika maeneo yote ya bahari 7 na mabara 7 ya dunia. Katika eneo hilo hilo la kofia kuna matundu kama madirisha hivi ambayo ukihesabu yapo 25, ambapo ukijumlisha namba hizi mbili, yaani namba 2 na namba 5, utapata namba 7. Ukija katika eneo la mwenge kuna kama matawi 16, ambapo ukizijumlisha namba hizi zinazoumba 16, yaani 1 na 6, utapata namba 7. Urefu wa sanamu hii ni futi 151 kwenda juu. Vivyo hivyo ukizijumlisha namba hizi, yaani namba 1, namba 5 na namba 1, utapata namba 7. Bila shaka namba hii ni muhimu sana kwa watengenezaji wa sanamu hii. Namba 5, kolabo la wakali wa hizi kazi. Ni vigumu sana kuamini kuwa sanamu lote hili lilikuwa ni nguvu ya mtu mmoja. Kama unaamini hivyo, basi hauko sawa, kwani baada ya Bartholdi, mtaalamu aliyedesign sanamu hili, kuandaa muundo aliotaka uwepo, ilibidi amtafute injinia maarufu sana wakati huo, Bwana Alexander Gustavo Eiffel, ambaye amehusika na kujenga mnara wa Eiffel uliopo nchini Ufaransa, aweze kutengeneza skeleton ya sanamu hilo itakayokuwa imara sana na kusapoti sanamu hilo kusimama kwa miaka mingi sana. Bwana Eiffel akafanya kama alivyoagizwa, na mpaka leo Statue of Liberty limekuwa moja kati ya masanamu imara sana duniani kote. Kutokana na uimara wa vyuma pamoja na utaalamu aliouweka Bwana Eiffel, sanamu hilo linadaiwa kuweza kuyumba kwa nchi 3, huku mwenge wake ukiweza kuyumba kwa nchi 5 pale inapotokea upepo mkali. Namba 6, sura ya mwanaume. Watu wengi tukitazama picha au video mbalimbali zinazoonyesha sanamu la uhuru, moja kwa moja tunaona sura ya mwanamke, na hivyo ndivyo ilivyoeleweka kwa miaka mingi kuwa mtu aliyesimama katika sanamu hilo ni wa jinsia ya kike, yaani ni mwanamke. Lakini huwezi amini, kumezuka hoja kuwa mtu huyo katika sanamu la Liberty anaweza asiwe mwanamke bali ni mwanaume. Wasanii wa kazi mbalimbali za sanaa hutunga na kubuni kazi zao kwa kupata hamasa ya tukio fulani, kitu au mtu fulani katika maisha yao. Vivyo hivyo, Bwana Frederick Auguste Bartholdi wakati wa utengenezaji wa sanamu la uhuru anadaiwa kutengeneza kwa kufuatisha sura ya mungu wa uhuru wa Kirumi aitwaye Libertas, lakini watu wengi zaidi wanadai kuwa msanii huyu alidesign sura ya sanamu hili akichanganya sura yake na sura ya mama yake mzazi. Kwa upande mwingine, mwandishi na mtunzi aitwa Elizabeth Mitchell alidai kuwa sura ya sanamu hiyo haiendani na sura ya mama yake Bartholdi, kwani mama yake alikuwa na pua nyembamba na midomo midogo na nyusi za aina tofauti. Badala yake Elizabeth akadai kuwa sanamu hiyo lilikuwa na sura ya kaka yake Bartholdi ambaye alikuwa akiumwa matatizo ya akili, hivyo alitumia muda mwingi akiwa hospitalini na Bartholdi akawa akimuuguza kila siku. Hivyo hiyo inawezekana kwa sababu ya yeye kudesign sura ya kaka yake katika sanamu hilo. Namba 7. Sanamu halikuwa la kijani tangu mwanzo. Watu wengi tumekuwa tukiona rangi ya kijani katika sanamu hili na imeshazoeleka hivyo kiasi cha kuamini kuwa inawezekana kabisa kuwa sanamu hili lilipakwa rangi ya kijani wakati wa kutengenezwa kwake, lakini ukweli halisi ni kuwa sanamu hili halikuwa na rangi hiyo tangu awali. Sanamu la uhuru lilitengenezwa kwa material ya kopa, hivyo lilikuwa na rangi ya brown. Baada ya mchakato wa kikemia unaitwa oxidation kati ya kopa na hewa ya oxygen, mwaka 1920 sanamu hilo lilianza kubadilika rangi taratibu mpaka kufikia rangi ya kijani. Namba 8. Maana yake nini? Kila muundo wa kazi za sanaa huwa na maana fulani nyuma yake. Ukilitazama sanamu hili la uhuru, unaweza ukajiuliza kwa nini limekaa hivyo lilivyo. Okay, hebu tutazame kwa nini sanamu hili lipo kama hivyo lilivyo. Ukitazama sanamu hili kwa ujumla, moja kwa moja utamwona mwanamke aliyeshika mwenge, na maana ya hili ni kwamba mwenge huo unamulika njia ya uhuru, na ndio maana jina la kwanza kabisa lililopewa kwa sanamu hili liliitwa Statue of Liberty, Enlightening The World, ikimaanisha kuwa sanamu la uhuru limulikalo ulimwengu. Katika sehemu ya mkono mwingine, mwanamke huyu ameshika kitu kama kitabu ambacho ukitazama kwa karibu utagundua kimeandikwa maneno fulani kwa namba za Kirumi ambayo kiuhalisia ni tarehe 4 Julai mwaka 1776, siku ya uhuru wa Marekani. Miguuni mwa sanamu hili kuna kama nyororo zilizovunjika kumaanisha uhuru. Namba 9. Sanamu linahusishwa na Freemason. Ukitazama sanamu hili unaona ishara yoyote ya Freemason? Jibu ni hapana, lakini kwa miaka mingi kumekuwa na fununu kuwa sanamu hili liko hapo si kuwakilisha uhuru kama wengi wetu tunavyoamini, bali ni ishara fulani za Freemason ambazo wachache wanaelewa. Yote haya yalianza baada ya msanifu wa sanamu hilo Bwana Bartholdi kugundulika kuwa ni Freemason mkubwa anayewakilisha hekalu la Freemason nchini Ufaransa, ambaye alikuwa akitamani sana sanamu hilo likaweke nchini Misri, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana na sanamu hilo likawekwa nchini Marekani. Inadaiwa mwenge aliyoshika mwanamke katika sanamu hilo ni ishara muhimu sana katika tamaduni za Freemason, ikimaanisha the torch of enlightenment au the flame torch of reason. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Hivyo endapo utahitaji story yoyote, tafadhali ni cheki kupitia Instagram yangu ya Justin Shedi. Pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini kama unahitaji kudownload video zetu, basi moja kwa moja karibu katika chaneli yetu ya Bongo Fasta iliyoko katika mtandao wa Telegram.